Aliingia ni naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, Mheshimiwa Juma Abdallah Sadala Mabodi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana katika siku nyingine kutokea hapa Ikulu Zanzibar, Mnazi Mmoja, ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, ambapo leo hii Machi 2 mwaka 2021 katika ukumbi huu wa Ikulu sasa hivi kutakuwa na hafla maalum ambayo inasubiriwa kutoka sasa ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuweza kumwapisha makamu wa kwanza wa rais ambaye amemteua jana Othman Masoud Othman katika kushika wadhifa huo makamu wa kwanza wa rais. Uteuzi ambao umeufanya Mheshimiwa Rais kwa siku ya jana unakuja mara baada ya kifo cha aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alifariki Februari ya mwaka huu 2021. Nikukaribishe popote pale ulipo kufuatilia matangazo haya kutoka hapa Ikulu Zanzibar, na katika ukumbi huu tayari viongozi mbalimbali wameshahudhuria wakimsubiria Mheshimiwa Rais tu kuweza kuwasili ili kuweza kumwapisha Othman Masoud ili kuweza kuwa mwanasheria mkuu. Mufti mkuu wa Zanzibar tayari ameshawasili katika ukumbi huu, lakini mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana, Spika Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid pamoja na mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Talib Haji naye miongoni mwa wale ambao wamehudhuria, lakini viongozi mbalimbali wa vyombo vya ulinzi na usalama, Jaji mkuu naye pia kama ambavyo anaonekana kupitia runinga yako popote pale ulipo unapofuatilia matangazo haya. Kidogo nataka nikupitishe kwenye wasifu wa Othman ambaye kwa sasa anakwenda kuwa makamu wa kwanza tu mara baada ya kula kiapo muda mfupi kutoka sasa. Ni kwamba kitaaluma Othman Masoud ni mwanasheria ambaye ametumikia serikali tokea kipindi cha kwanza chini ya mfumo wa vyama vingi kuanzia Dr. Salmin Amur Juma, baadaye alifanya kazi na Dr. Aman Karume mwaka 2000 hadi mwaka 2010.
lakini akishika nafasi ya mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar, na baadaye aliteuliwa kushika nafasi ya mwanasheria mkuu wa serikali katika kipindi cha awamu ya 7 ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein. Lakini kabla ya kumaliza kipindi cha uongozi wake cha miaka ile mitano ya Dr. Shein, yani kwa mwaka 2014, Othman Masoud aliondoshwa kutumikia nafasi hiyo ya mwanasheria mkuu katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa sasa anasubiriwa ni Mheshimiwa Rais peke yake kuweza kuingia katika ukumbi huu ili kuanza ule utaratibu wa kuweza kumwapisha Othman Masoud Othman Sharif ili kuweza kuwa ama kula kiapo cha kuwa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Endelea kufuatilia matangazo haya, tutakujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea katika ukumbi huu wa Ikulu Zanzibar, kufuatilia na kujua kile ambacho kitakuwa kinaendelea moja kwa moja. Itakuwa ni sehemu ya kile ambacho tunakuletea hivi sasa. Hivi sasa ambaye anaingia katika ukumbi huu ni makamu wa kwanza wa rais mteule Othman Masoud Othman Sharif, ambaye muda mfupi kutoka sasa ataapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais, na kiapo hichi rais mwenyewe ndiye ambaye ataweza kusimama mbele na kuweza kumwapisha. Endelea kufuatilia matangazo haya, tutakujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea.
Ndugu viongozi na waalikwa wote, muda wote kuanzia sasa hivi tunamtarajia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuingia kwenye ukumbi huu. Atakapoingia, wimbo wa taifa utapigwa, tunaomba tusimame, na kwa wale askari ambao wamevaa uniform wanaombwa kupiga saluti. Mara baada ya wimbo wa taifa, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu Baraza la Mapinduzi atatuongoza katika shughuli ya uapishwaji. Baada ya kuapisha, kutakuwa na shughuli ya upigaji picha, na utaratibu wa kupiga picha tutaueleza utakapowadia. Meza kuu hawa walokaa sio ndio meza kuu.
Mtazamaji, kwa sasa ambaye alikuwa akisubiriwa kuingia katika ukumbi huu kwa ajili ya kuongoza kiapo ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi tayari ameshaingia, na kwa sasa wimbo wa taifa ndio ambao unapigwa kwa sasa.
Tukae.
Mheshimiwa Othman Masoud Othman.
Mimi Othman Masoud Othman naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Othman Masoud Othman naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitotoa siri za Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Othman Masoud Othman naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mheshimiwa Rais, viongozi mliohudhuria na waalikwa wote, mabibi na mabwana, baada ya kumaliza shughuli ya kuapisha, naomba kueleza utaratibu wa kupiga picha. Tutakuwa na picha. Picha ya kwanza itahusisha meza kuu, mawaziri na AG. Picha ya pili itahusisha meza kuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wakuu wa mikoa. Picha ya tatu inahusisha meza kuu, vyama vya siasa, na ya nne meza kuu na viongozi wa dini. Meza kuu inajumuisha Mheshimiwa Rais na viongozi wafuatao ambao watakuwa wamekaa: Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mheshimiwa Mufti. Baada ya picha hizo kutakuwa na picha mbili maalum kama ifuatavyo: Mheshimiwa Rais na Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na familia yake na familia ya Mheshimiwa Makamu wa Kwanza. Baada ya utaratibu huo, naomba niliowataja waanze kutangulia sehemu ya kupiga picha ili tutapokuwa tayari tumkaribishe na Mheshimiwa Rais. Samahani Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, unaingia katika meza kuu. Viongozi walikuweko katika meza kuu. Samahani kwa kukiuka jina lako.
Na Mtazamaji, zoezi ambalo limekamilika ni la kula kiapo. Tayari kuna kuwa kamili kabisa kutumikia nafasi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman. Tumsikize mkurugenzi kwanza, kuna maelekezo yanatolewa kabla ya
Mawaziri pamoja na mwanasheria mkuu. Vile vile katibu mkuu kiongozi anaingia miongoni mwa meza kuu. Meza kuu, picha ya pili, meza kuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama.
na utaratibu wa picha. Lakini mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, basi shughuli ambayo imekamilika hapa ni ya kula kiapo kwa kiapo cha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ambapo Othman Masoud Othman Sharif tayari ameshakuwa makamu wa kwanza wa rais katika serikali hii ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hii inakuja mara baada ya kusubiriwa kwa siku kadhaa katika kuzibwa nafasi ambayo imeachwa na aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad ambaye amefariki Februari 17 mwaka huu 2021. Na hatimaye basi nafasi hiyo imejazwa, na hii haikujazwa tu bali imejazwa kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa jana, ambayo inakwenda katika suala zima la katiba ya Zanzibar chini ya kifungu cha 9(3) cha katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Lakini mwanzo nilikufahamisha, lakini pia nikufahamishe kwamba makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud Othman Sharif kitaaluma yeye ni mwanasheria na ametumikia katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar tokea kipindi cha kwanza chini ya mfumo wa vyama vingi kuanzia Dr. Salmin Amour Juma ambaye alikuwa ni rais wa Zanzibar. Baadaye alifanya kazi na Dr. Amani Karume mwaka 2000 hadi mwaka 2010 akishika nafasi ya mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar. Lakini baadaye alipata nafasi ya kuteuliwa kushika nafasi ya mwanasheria mkuu katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kipindi cha awamu ile ya 7 ya Dr. Mohamed Shein. Lakini hakuweza kumaliza katika uongozi hilo wa kipindi cha miaka 5. Dr. Shein aliondoshwa katika wadhifa huo wa kuwa mwanasheria mkuu. Anafahamika kama ni Othman Masoud Othman kwenye masuala ya siasa, sio maarufu sana lakini alijulikana kupitia mambo mbalimbali ambayo yaliweza kuhakikisha kwamba wananchi wa Zanzibar wanakuwa wako wazi na kuweza kuangalia vile ambavyo imepaswa. Basi zoezi ambalo linaendelea sasa ni la upigaji wa picha tu, kama ambavyo mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu ametoa taarifa, na kutoka sasa hapa muda wote tunaweza tukahitimisha matangazo haya kutoka Ikulu hapa Zanzibar, Mnazi Mmoja. Tuangalie nini ambacho kitajiri mara baada ya zoezi la picha. Kama hakuna, tutakuaga na kutakia siku njema katika hafla hii ya uapisho.